E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Karibu tena katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Karibu tena katika mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, katika mchezo ambao unaenda kuchezwa siku ya leo majira ya saa 1 jioni ni kati ya Young African Sports Club dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Novemba 25 mwaka huu. Vikosi hivi vyote viwili viko tayari kwa mchezo wa leo. Ukitembelea katika peji zao, Mbeya City wameweza kuwa na morali ya kuendelea kuwasukuma kupata ushindi katika mchezo wa leo. Kwa upande wa Young African Sports Club, jana walikuwa na press conference ambayo ilikuwa inaainisha mambo ambayo wanakwenda kuyafanya katika mchezo wa leo, pamoja na kuweka wazi jinsi gani ligi ya mwaka huu wanaichukulia na vile vile kusema kuwa hawana malengo ya kuwa unbeaten mpaka mwisho wa ligi. E bana, maneno ya kocha msaidizi wa timu ya Young African Sports Club CEDRICK Kaze akiongea mbele ya waandishi wa habari amesema kuwa ni kweli tuna takwimu nzuri ambayo ni heshima kwa klabu, lakini hatuchezi kwa sababu ya rekodi ya kuwa unbeaten. Tunacheza kushinda ili tufikie malengo yetu. Kwenye mafanikio yetu hakuna malengo ya unbeaten. Tuna malengo ya kutwaa mataji yaliyo mbele yetu. Unbeaten ni matokeo na sio mafanikio. Sisi tunataka mafanikio. Kwa upande mwingine, kocha CEDRICK Kaze aliweza kutolea maelezo ya kikosi ambacho kitaenda kuvaana na timu ya Mbeya City siku ya leo na kusema kuwa Aziz Ki na Djigui Diarra wamerejea kutoka katika majukumu ya timu zao za kitaifa. Vile vile Yannick Bangala amerejea baada ya adhabu yake ya kadi tatu za njano. E bana, yalikuwa ni maelezo ya CEDRICK Kaze, kocha msaidizi wa timu ya Young African Sports Club, akitolea ufafanuzi jinsi gani wamejiandaa katika mchezo wa leo dhidi ya Mbeya City Sports Club. E bana, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia Manyuz TV, utapata kila ambacho kitaendelea katika mchezo wa leo utakapomalizika. E bana, tukutane katika video zinazokuja. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Nikuage tu kwa sasa, chao.